Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola.
Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey! And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never go old again. Chasing the sun.
How you?
I'm fine.
Kweli? No Ebola?
Saizi uniogopi.
Ah, siku 21 wanasema. Ungekuwa unaanza kuumwa umwa sasa hivi.
Nakwambia nilikuwa nimemeza antivirus.
Anti
Antivirus. Hebu sema antivirus.
gani?
Sema antivirus kwanza.
Unajua shida ya kwako ni kwamba unahisi ukiwa na nywele nyingi una akili, lakini huna akili kwa sababu hujui ambacho unakizungumzia. Antivirus ndo nini? Like, what are you trying to say?
Inakuwaje?
Eh?
Kaingilia kati.
Wewe mzee wa Ebola vipi?
Kaingilia kati.
Aha, Muba karibu, naomba uninyoe mshikaji wangu.
Sitaki hata kukunyoa leo.
Tuendelee. Wanakuwa wanatengeneza yeah, antivirus, sijui anti what ambazo kwa watu wengine zinakuwa zinakubali, kwa watu wengine zinakataa.
Mgeni yuko hapa tangu ongei naye.
Ndio maana watu wengine wanakufa, watu wengine wanapona.
Nafikiri kwa watu weupe zinagoma kama wewe.
Na
Ukimeza ile.
Eh?
Ah, kidogo kwake itakubali.
Ah! Sister ni aje? Muba, naomba uninyoe.
Salama
Mzima?
nikunyoe?
mzima
Karibu sana. Kila sehemu nikipita naambiwa nafanana na wewe.
kweli, hata mi naambiwa.
Kwa hiyo na mimi ni mtoto wa Mzee Sarungi ama?
E, ndio.
Ah, mambo mazuri jamani. Inabidi tujitafute. Ukiondoka hapa tutachukua nywele tukafanye DNA.
Sawa.
Karibu bana.
Asante.
Aha, Beka ni aje? Ah, basi umetisha. Unataka kufanyaje?
Mi nataka kufanya makucha, manicure.
Makucha ama? Okay. Rudi, jamaa ndo mwenyewe amefika.
Okay, asante. Asante.
Nataka turudi nyuma kidogo.
Mhm.
Kuna vitu vingi unafanya.
Mm, ni kweli.
Una kipindi cha TV, una production company yako. Kwa hiyo hapa jamani, angalia, nimeweza mkaambiwa cut, watu wakacall.
Mhm. Nikajisahau.
Unafanya Miss Universe na pia unajihusisha na masuala ya siasa.
True. Ndio.
Tuanzie kwenye kazi ambazo unafanya kila siku.
Mm.
Tukiachana na siasa kidogo.
Mm.
Kipi ambacho unapenda kufanya zaidi?
Mi nadhani tokea muda tu nilivyoanza tu uandishi, napenda sana masuala ya production. Kwa hiyo nilikuwa mtundu, nikajifunza kila kitu. Ingawa naweza kufanya hata kwenye print, I can do radio kwa sababu I studied the whole range ya communication. Kwa hiyo communication yote naweza kufanya, lakini hasa napenda ni television.
Ah, that's nice. Okay.
Na kitu ambacho nimefurahi ni kwamba nimepata fursa few times kuproduce drama kama ni for TV na series mbalimbali ambazo, yes, za hapa hapa, lakini unakuta mimi sifanyi ile mass distribution na malengo yangu, kwa sababu tokea awali niligundua kwamba distribution system, kama ukitengeneza kitu kama filamu, hailipi kwako kama producer unless kama utaenda utakubali kusign off your rights for 20 million shillings ambayo unajua potential yake ni kubwa zaidi ya hapo.
Kweli? Za kibongo hapa pama za nje? Okay. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo mara nyingi sana nimefanya kitu ambacho kwa Kiingereza nasema commissioned work. Unatafuta mtu ambaye yuko tayari kubuy into the idea ambayo unampa, then unakuwa una produce. Kwa hiyo I really love producing na directing films, lakini ni kitu ambacho nadhani sasa hivi ni miaka kadhaa sijafanya.
Unafahamika kama mtu fulani ambaye anapenda kupigania haki.
Kitu gani ambacho ulishindwa kufanya kugombania soko hilo la filamu na series na vitu kama ambavyo umevizungumzia? Because watu wanaumia, eh?
Na sana sana, na tuliunda sisi umoja wetu unaitwa TAIPA, Tanzania Independent Producers Association, na tulichojaribu kipindi kile mwaka 2003 4, wakati ndio tumeanza, tukaiunda 2005 tukailaunch, tulikuwa tunajaribu sana kwamba tujaribu ku raise the standard na nini.
Mm. Mm.
Kilichotokea hapa katikati ni kitu kinachoitwa explosion, yani hii Bongo film, watu wengi sana, vijana wengi wakaona ni ajira wakaingia.
Mm.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nimegundua ni kwamba industry yenyewe imeparanganyika sana.
Mm.
Sasa tutairudisha vipi industry ni ngumu, kwa sababu kuna different level of understanding. Unakuta kwamba tupo ambao tumesoma, labda tumeisomea fani na nini, alafu wapo ambao wameingia kwa sababu wameona kama ajira, wapo ambao ni talented. Sasa hawa wote sisi tuko kwenye soko moja.
Mm.
Wenye pesa sio sisi.
Sasa.
Pesa nyingi wameshikilia distributors ambao tunajua kwamba nchini ni wachache, lakini wana nguvu kubwa.
Mm.
Kwa hiyo unapokuja kujaribu kubadilisha mazingira, wao sio lazima wakusikilize, kwa sababu wao wewe useme usiseme wanauza.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nafasi ya serikali ni kubwa sana hapa. Sasa tatizo nadhani nilijaribu mwaka jana nilijaribu kulobi kidogo serikali kuhusiana na industry ya filamu. Nilichogundua ni kwamba uelewa hasa wa wabunge tuseme ambao ndio ingetakiwa wafanye ni mdogo sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa nikiwaambia inakuwa kama news.
Mm.
Hii industry mimi ninavyoamini itakuja kukaa vizuri pale ambapo tutapata serikali ambayo ina long term strategy. Tukiamua kweli, yani nasema kama jamii, kama serikali ikiamua kwa upande wa sera, na sisi wenye industry tukisema kwamba we are going in, tumeamua tunatengeneza chombo chetu, tunaweza tukafika ndani ya miaka 3. It's not unattainable. So kwamba nazungumzia, lakini tatizo ni hiyo coordination.
Mm. Samani, unaamini kwamba wasanii wa Bongo Movie wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya ukweli?
Naweza nikasema kwamba mi nakumbuka wakati hii kitu kinaanza kuboom, niliwahi kuongea na baadhi bila kuwataja majina. Walikuja hawajui kwenye production ambayo nilikuwa nafanya mimi, walikuwa hawajui jinsi ya kuact na script.
Mm.
Yani walikuwa hawawezi kuchukua script wakacram na wakairudisha vile, lakini kwa uhalisia.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka kwamba films ambazo nilitengeneza, the last one ambayo nilifanya ilikuwa iko na Soul City ambayo ilikuwa through Femina. Tuliandaa na tulikuwa tunapata msaada kutoka kwa watu wa South Africa.
Mm.
Kitu cha kwanza wakaniuliza, kila nchi ambayo ilikuwa inapewa msaada kama huu ilitakiwa useme we kama producer unataka msaada gani?
Mhm.
Wengi walikuwa naomba technical, Mozambique wapi walikuwa wanasema technical. Mimi nikasema nataka training ya actors. Wakashangaa wakasema sisi hatujawahi kupata request kama hiyo.
Request kama hiyo.
Nikamwambia no, mimi nataka kwamba wasanii wawe trained. Kwa hiyo nakumbuka kwamba tukamchukua msanii mkubwa maarufu anaitwa Jamie, yuko kwenye Isidingo, yule ambaye ni mzungu mwenye kipara.
Mm.
Yeye anaitwa master actor kwa sababu amekuwa trained in the UK, anajua jinsi ya kutrain watu. Kwa hiyo kwa sababu sasa funds zilikuwepo, akaletwa akawapa seminar.
Mm.
Some of them bila kuwataja.
When was this?
This was 2010,
Mm.
2010-11. Watu ambao wamekuwa trained sasa hivi nawaona they are one of the best actors.
Kwa nini jina la mume wako halifahamiki sana kama ambavyo la babako linafahamika?
Two things.
Yeah.
Kwanza, wakati naolewa tulikuwa tuna discussion kuhusu jina. Mme wangu ni asili yake ni Ethiopia.
Oh yeah?
Ethiopia, yes. Na Ethiopia huwa hawachukui jina la mume kwa tradition yao.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza akasema ni kwamba usichukue jina langu, kwa sababu hata katika culture yao wataniona wa ajabu.
Ah. Mm.
Kila mwanamke akiolewa anabaki na jina lake, watoto ndo wanachukua jina la baba, lakini wewe unaendelea kuwa na jina lako.
Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi, nilirudi kama Maria Philemon Sarungi vile vile nilivyokuwa.
Mm.
Kilichotokea ni kwamba mwaka ule wa kwanza nilipata tabu sana, kwa sababu wanakuambia jaza married na jaza married, naandika jina. Kila mtu anaita Mrs.
Mm.
Sarungi, Mrs. Sarungi. Na mimi Mrs. Sarungi mamangu.
You know?
Unaona? Sasa hawanielewi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa wanasema, sasa tukuiteje?
Mm.
Jina la mume wako nani? Kwa hiyo after one year nikagundua kwamba kwanza nawachanganya sana watu. Nikaenda kudiscuss na mume wangu. Mume wangu akasema, okay, it's up to you, what do you want?
Mm.
Nikamwambia kwamba watu wengi wananifahamu na mimi I think theory yangu tokea niko mdogo nilisema kwamba siwezi kuchukua jina la mume wangu. Mimi nafahamika, nimezaliwa hivi, kwa nini mimi nibadilishe? Kama nilivyo hata mwanamume abadilishe jina. Kwa nini mimi
Mm.
Unazungumziaje kwa yani kwa ujumla kwa yani Watanzania wote kwamba mtu anaweza kawa anafanya kitu ambacho Hakifiti kukifanya, lakini anaweza akawa anafanya kwa yani kufuata mkumbo yani.
Anang'ang'ania tu set.
Unajua hakuna ubaya katika hilo. Mimi nasema watu wengi tunajaribu kusema kwamba mpaka uwe na kipaji ndio ufanye. Mimi nadhani tatizo kubwa linatokea Tanzania, hatuna training opportunities. Na kitu kimoja ambacho nimekizungumzia sana na sasa hivi nimejaribu hata kuongea na chuo kimoja na kujaribu kuangalia ni jinsi gani shule kama za VETA zinaweza zikachukua that kind of training. Business moja kubwa nzuri ni set design. Set design, unamchukua mtu hataki kuact, anajua jinsi ya ujenzi ule wa ndani, anajua kupamba ndani, mpe training, mpe vifaa. Production inapokuja, kwa nini tusiseme kwamba tuta create humu chumba kama hiki tuna create Ikulu? Unamchukua set designer, anakaa, anaomba ruhusa, anaenda Ikulu, anapita, anaangalia, anapiga picha zake, akirudi anatengeneza set inafanana na Ikulu. Ndivyo ambavyo wenzetu wanatengeneza hela.
Unafikiri kwa mzee wako kuwa mwanasiasa na kiongozi kwenye serikali kwa muda mrefu kumekufanya wewe upick interest kwenye hilo swala in particular?
Mimi nita turn actually the other way around. Kitu ambacho kimenifanya kuwa nakuwa aware sana na vitu, yaani kwamba kitu kikitokea naanza kuona ile connection yake imetoka wapi na nini. Ilianza tokea niko mtoto na ilitokana na mamangu. Mamangu mimi tokea niko mdogo, mamangu sio raia wa Tanzania, sasa hivi ni raia, lakini kwa kipindi kile hakuwa raia. Ametokea originally from Hungary in Europe. Kwa hiyo alivyokuja Tanzania alikuwa hakupata kazi. Kwa sababu mimi nilizaliwa Hungary, lakini yani it's complicated kwamba walirudi baadaye, baba akaenda kusoma, nikazaliwa ndo wakarudi.
Ulizaliwa hapa wewe?
Kwa hiyo mimi nimerudi na miezi 8 ndo wazazi wakarudi tena Tanzania kwa mara ya pili.
Mari vipi?
Ah, safi mambo.
Popo.
Kwa hiyo nikaendelea kukulia hapa hapa, nimekulia hapa hapa. Tokea mdogo nilikuwa mtu wa kuuliza, yani mtoto wa kuuliza maswali. Yani nilikuwa na favorite question yangu, why? Yani kwa nini? Chochote. Mimi hata nikimdadi worse, yani nilikuwa worse kwa sababu mtu akiniambia kwamba labda nenda kalale, kwa nini?
Mdadisi ulikuwa.
Au kwa sababu ukienda kulala itakuwa hivi na hivi, kwa nini? Sasa mamangu akachoka, akasema mtoto bwana maswali mengi. Akaenda akatafuta, akahangaika kipindi kile hata kupata pata vitabu ilikuwa tabu, akaenda akatafuta vitabu vya More Tell Me Why. Katika hivyo vitabu kinakueleza kila kitu. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa, mamangu hakunikataza kuuliza maswali. Tena alikuwa ananiambia, sitakugombeza, sitakuchapa ukiniuliza maswali. Sasa unakuta ukikulia katika mazingira yale, huachi kuuliza maswali.
Niambie kuhusu ChangeTanzania. Na wewe unahusikaje kwenye ChangeTanzania? Na idea ilitokaje? Na mpaka sasa hivi kuna vitu gani vinavyoendelea humo ndani?
Institute hiyo inajishughulisha sana katika behavior change na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanataka kujua where will change come from, yani mabadiliko Tanzania yanaweza yakatoka wapi. Nakumbuka katika mdahalo huo alikuwa amealikwa mwanasiasa Zitto Kabwe, alikuwa amealikwa mtu wa NGO ambaye ni executive director wa Foundation for Civil Society John Ulanga na mimi. Katika ile discussion tayari tuliambiwa kwamba tulikuwa tumepewa data fulani, tukaambiwa tujitayarishe kwa ajili ya huo mdahalo. Nilikuwa nikifikiria nikasema, sasa mi kwa nini wameni include? Nikasema kwani mi nani?
Kwani mimi nani?
Kwa hiyo ikabidi tu niulize, jamani, hivi mimi mmenialika kama nani?
Why?
Wakasema bwana, tumeingia, una followers wengi, uko busy kwenye social media na nini, na pia ni mwandishi wa habari, kwa hiyo maybe utaleta a different perspective. Hawakujua nitasema nini. Kwa hiyo katika social media, kwa mabadiliko sasa hivi ya teknolojia, hata sisi wenyewe tunaweza tukajiorganize tu kupitia social media. Nikasema sasa kama idea tu, hebu nione nikiandika kitu hashtag kwenye Twitter ya Change Tanzania nitapata reaction gani? Nakumbuka nilivyoipost, nikaingia kwenye mdahalo, nikamaliza, nilipost few tweets of why I think, na kila mtu aseme anataka kuchange vipi Tanzania. Mpaka kufika jioni nikaikuta it's trending. Nikasema ina trend sababu gani? Nikakuta KOT Kenya on Twitter wameingia wanatutania, Watanzania sijui mkitaka kuchange Tanzania sijui mchape kazi zaidi, Watanzania wakareact. Kwa hiyo ikawa big discussion how to change Tanzania. Mwisho wa siku nikasema Change Tanzania is a movement. It is not an organization, it's a movement. Tunachotaka hapa ni kwamba kila mtu afeel kama anaweza kushiriki.
Chama tawala inaichukuliaje Change Tanzania?
Actually it was a very interesting take kwa sababu wakati tumeianzisha within months wakaanza movement for change watu wa Chadema. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanafikiri kwamba it's part of that. Kwa hiyo of course unaweza kucriticize, lakini you can criticize both ways, na tunasema keep it civil. Na ndio maana hata unakuta sasa hivi.
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey!
Na ndio maana hata unakuta sasa hivi page yetu inakuwa moderated kwa sababu kuondokana na haya matatizo.
Nataka uniambie viongozi wanavyotuwakilisha, unafikiri wanatuwakilisha inavyotakiwa?
Mimi naweza nikasema kwamba kwanza kupata nafasi kwenda kwenye bunge maalum la katiba limenipa insight au limenipa mtazamo ambao sikutarajia. Na mara nyingi watu wananiuliza, bwana wewe ushaingia bungeni pale ushapa unaona basi urudi tena ugombee. Na kitu kilichotokea actually ni exactly the opposite. Yaani ndio imenifanya niamue kabisa.
Kwanza siku ya kwanza mjengoni pale fresh, eh? Kama nakuona ulivaa nguo mpya nini?
Nguo mpya.
Ulitupia na
Yeah, lakini unajua ukiingia mle ndani first time unaweza ukawa wanasema awestruck, yani ukawa ile kwamba bonge la jengo na nini na nini na watu na nini. Nilichokuja kugundua ni kwamba ukiingia kule kuna hatari kubwa, unapoteza uhusiano wako na hali halisi. Kitu kinachotokea, uhalisia wako ni mazingira yale yale, watu wale wale ambao mmefungiwa ni 300 na ngapi wale wabunge, kipindi kile tulikuwa zaidi, lakini same reality, yani reality yako inaundwa na wale watu.
Hadi watu wanatafuta wake na waume humo ndani wenyewe kwa wenyewe.
Ndio hiyo. Mimi nikaambiwa siku moja, bwana wewe usichukie hapa tunasaidiana tu. Nikamwambia tena wewe aliniambia mtu mzima.
Anakwambia wewe? Ah, noma kweli.
Samahani salama. Maria,
Alikuwa hajamaliza lakini ama unatakaje?
nataka tu niongeze kidogo nimsikie kwa sababu
Aya, umetisha.
Naona hapo hapo anataka
Endelea Omari. Omari mwanangu mpya huyu tumemleta nini? Uncle Kipara tunamuita. Uncle Kipara au Uncle Kitambi unavyotaka wewe.
jamani, tumwache kwenye
Unachagua kimoja.
yeah, kwa
kipara.
Aya, sawa.
sababu ameongelea habari ya Bunge la Katiba, ni miongoni mwa Watanzania ambao walipata bahati ya kwenda kutoa michango yao kule. Nadhani wakati Mheshimiwa Rais anakuchagua wewe uingie kule, ulifurahi sana kupata nafasi hiyo.
Aliruka ruka nakwambia alivaa nguo mpya.
Hilo la kwanza. Unafikiri nafasi hiyo ulioipata wewe uliitendea haki?
Ni swali zuri.
Uniaje?
Mimi kwanza kabisa nilivyopata tu kwanza taarifa, mimi kwanza niliona kama wananitania watu ambao wananiambia, nikawa naambia haiwezekani kabisa. Lakini pili, kitu nilichofurahia sana ni nafasi ya kihistoria ambayo ilikuwepo. Lakini mimi naamini ile nafasi haikuwa ya kwangu pekee. Yaani ilikuwa ni nafasi ya wananchi wote, wanasiasa na kila mtu, yani tuseme Tanzania kwa ujumla. Kwa bahati mbaya mimi naona hiyo nafasi ilipotea. Mimi naamini kwamba kama bunge maalum la katiba lingefanyika kama ambavyo baadhi ya watu walisema kwamba ingechukuliwa wabunge kwanza wasiwe sehemu ya bunge maalum, wachukuliwe wananchi, wananchi wanawachagua wajumbe wao, kama ni mtaani ni wapi, wataingia ni wananchi wa kawaida. Ile formality nyingi ingekuwa imefanya nini? Imepotea la katiba kabisa.
Wangetuchukua kama sisi ndo tukawa wafanyakazi mle ndani.
Yeah, mimi naweza kusema kwamba nafasi yetu ilikuwa ndogo sana.
Ilikuwa ndogo sana.
Ilikuwa ndogo. Kwa hiyo kitu ambacho kwa mfano niligundua, sisi tunaweza tukakaa tukaongea au tukapanga kitu fulani, lakini ukienda unaulizwa wewe CCM au Ukawa.
Ai.
Ala. Sasa mimi nataka tu nijenge hoja, mtazamo wangu ni kwa mfano kama usipokubaliana au ukisupport rasimu ya tume ya mabadiliko ya katiba kama mimi nilivyosupport, unaitwa Ukawa. Naambia mimi siko Ukawa.
Wewe ulisapoti?
Nilisupport tume ya rasimu ya Warioba, na wakati wanatoka Ukawa niliwafuata nikamwambia, jamani, if this is going on, mkitoka itakuwa ni bunge la upande mmoja tu. Ina maana kwamba hatuandiki tena bunge la katiba ya wananchi, tutakuwa tunaandika tu katiba ya chama moja husika. Hawakurudi. Kwa hiyo nakumbuka mimi kipindi kile nilikuwa na ahadi na Twaweza, nikarudi Dar es Salaam, nikafanya nani hiyo mdahalo ambao ulikuwa unahusu katiba, nikarudi kufunga bunge. Wakati narudi nikakutana tu na maneno, wewe bwana ni Ukawa, umeondoka na Ukawa. Nikamwambia mimi sijaondoka na Ukawa. Nikawa natumia muda mrefu kuwa convince, sijaondoka na unga.
Kujielezea.
Lakini nikawaambia na nikaandika mchango wangu kimaandishi kwa speaker, I mean kwa mwenyekiti Sitta. Nikamwambia usipoweza kama mwenyekiti kuleta mwafaka na kurudisha watu wa Ukawa, sioni haja kuendelea na bunge. Wala mimi sioni mimi nitakuja kutoa mchango gani. Kwa sababu kitakachotokea ni kwamba upande mmoja utadominate. Hata mimi nikisimama kura zikipigwa mle ndani, kura yangu inapotea. Kwa nini mimi nirudi nianze kuchukua posho hizo nikae wakati matokeo nayajua?
Kitu gani wewe ambacho unataka kitokee kwenye hili swala la bunge la katiba? Serikali gani ambayo wewe unaitaka? Wewe kama Maria.
Mimi kama Maria, mimi kwa kweli naweza nikasema kwamba sababu moja kubwa nilikuwa na support rasimu ya tume. Haikuwa hiyo serikali 2 na 3. Na niliwahi kujieleza siku moja kwamba Serikali 2 na 3 ilikuwa ni kama vile mimi naweza nikasema inawakilisha tu tatizo. Tatizo lililopo kubwa hapa nchini, na ndio serikali ambayo ningependa kuiona, ni serikali ambayo structure yake, mtu kama wewe ambaye hupendi siasa unaielewa. Yaani ukiangalia hivi wala usiogope. Leo nikikwambia bwana, ili wewe kama wewe mbunge wako akakukera, chukua fomu, hiyo fomu unaenda kwenye serikali za mtaa, jaza fomu. Katika ile fomu inakueleza jina, anwani, sijui kitu gani, maelezo yako kuhusu mbunge, inaitwa recall sheet au kitu gani, unajaza unapeleka. Wewe si utaona maisha ni rahisi sana.
Kwenye maoni.
Ehe, kwenye maoni. Sasa kama kwa mfano sasa hivi huna nafasi hiyo, hata kama sheria ingekwepo kwamba unaruhusiwa wewe kumwajibisha mbunge wako, lakini ukiingia pale ukiritimba, huelewi, ukienda serikali za mtaa nakwambia mimi sihusiki, nenda kule Dodoma. Dodoma nakwambia sisi sihusiki, nenda wizarani. Kama structure haiko clear ni tatizo.
Ni rais wa namna gani ambaye wewe unaamini kwamba anaweza akatutoa sehemu moja
Aka change Tanzania.
Aka change Tanzania, yeah.
akatufikisha sehemu nyingine, kwa sababu bado hatuoni kwamba tunastahiki kupata kile ambacho tunacho, kwa sababu hali halisi haipo.
Yeah.
Sasa tunachohitaji kuangalia kitu ambacho mimi naita transformational leader. Yaani mtu ambaye yuko tayari kuangalia na kusema nitaibadili mfumo, yani naingoa mfumo na usambaratisha, afu naanza upya kujenga. Utakapopata mtu ambaye hataki wanasema ku maintain the status quo, yani kuacha vitu kama vilivyo. Sasa bahati mbaya mashati magumu.
Tutashikana mashati hapa. Akitokea kama huyo, watu hapa itakuwa hatari.
Ni kweli, kwa mfano wafanyakazi wengi wa serikali watachukia, watamresist sana mtu kama huyu. Lakini wananchi wa kawaida watampa hiyo support.
Mimi nataka uniambie jambo moja. Wanatuambia tuende tukapige kura za maoni sasa. Rasimu ya Warioba
Haipo tena, iko kwenye theory.
iliyoletwa pale mkawa mnaichangia changia imeonyesha kwamba kuna kundi kubwa la watu ambao wao walikuja na ya kwao.
Ni kweli.
Unawaambia Watanzania wakapigie rasimu hii ambao wameipendekeza wao kura ipi? Ya ndio au ya hapana?
Kwa rasimu sasa hivi ambayo imependekezwa, mimi binafsi naipigia kura ya hapana.
Asante. Kwa nini?
Na wewe je?
Mi pia ya hapana.
Okay, endelea. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu haikuandikwa katika mazingira ambayo yanaunganisha taifa. Imeandikwa katika mazingira ambayo itatenganisha taifa. Mimi naweza nikasema inaweza ikapasua taifa. Ukiangalia michango ambayo ilikuwa inatolewa hata wakati wa uandishi wa katiba hii, ni kwamba walikuwa wanajaribu kueleza kwa nini rasimu ambayo imetokana na wananchi haifai. Imeandikwa na kikundi cha watu wa chama kimoja wenye mtazamo mmoja, wakajifungia, wakatoa rasimu. Ukiangalia hata kwa mfano, kuna mpango mkakati ambao ulinaswa, ambao baadaye ikaja wakakiri watu ambao wanafanya kazi Ikulu kwamba imeandikwa na wao kwa ajili ya kutangaza hiyo katiba pendekezwa. Ndani ya hiyo document wameandika katiba ya serikali. Sasa unaanza kujiuliza, kwa hiyo wao walikuwa wanaandika katiba ya wananchi au katiba ya serikali? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kama alivyokuwa umesema, sasa mimi naogopa kuita kipara, lakini ndio hivyo Omar.
Omari. Omari, Omari.
Kama alivyokuwa umesema Omar, kitu ambacho ni muhimu hapa kuliko vyote ni kwamba wakati rasimu inafika katika Bunge Maalum la Katiba, mimi nilipewa kabisa kopi ambayo ilikuwa imepigwa pigwa mihuri ya siri, lakini ilikuwa sio siri, ambayo ilikuwa ni maoni ya chama tawala kwamba wanataka rasimu iandikweje, ambayo ndio wakaja wakaiandika hivyo. Sasa inaonyesha kabisa kwamba hata ile rasimu ilivyoletwa, yani kazi iliyofanywa, wao walikuwa hawako happy, na wakaamua kwamba kwa sababu sisi ndio tuna wingi wa kura ndani ya Bunge Maalum la Katiba, tutahakikisha vitu vinaenda tunavyotaka, na haikuwa kwenye basis ya majadiliano. Mimi niliwaambia hatufanyi majadiliano kwa sababu tu inatakiwa au kwa sababu ni protocol au ni nini. Tunafanya majadiliano kwa sababu katiba, ukiangalia inavyoanza, katiba ya Tanzania, katiba ya Marekani, katiba nyingine za nchi nyingine, inaanza kwamba sisi wananchi wa nchi fulani tumeamua kwa pamoja. Sasa kama hatujaamua kwa pamoja na katiba ambayo inaandikwa tayari inaleta mpasuko ndani ya jamii, hiyo sio katiba.
Babako waga anakupigia simu kukwambia, slow down.
Yaani kwa kweli nimempa kidogo changamoto, kwa sababu of course yeye kama yeye ni mwanasiasa ambaye ameshapumzika sasa hivi, is a retired politician, lakini of course na yeye yuko ana chama chake na interest yake na mtazamo wake. Kuna kitu kimoja tu kizuri, Mimi nilianza mapema sana kuonyesha kwamba na mawazo yangu, na nakumbuka nilikuwa mdogo kabisa, mamangu ananiambia, "Oh, usibishane na babako," lakini nabishana naye katika masuala yote. Na mpaka nimekuja kuwa hivi, huwa siku zote namwambia kwamba nikiongea mimi au nikitoa mtazamo wangu, naongea mimi kama mimi. Naitwa Maria Sarungi, ni jina la familia, lakini ni mimi kama mimi kwa utashi wangu. Kwa hiyo msimamo wangu sio lazima uwe msimamo wako.
Okay, CCM itashinda uchaguzi mwakani?
Kama tusipopata mimi nachoita credible alternative, wananchi hawatapiga kura, na wale ambao wataamua kupiga kura wengi watakuwa wanasupport chama tawala. Mimi nasema hivi, wajibu kama hatutaki au mtu anasema kwamba yeye personally hataki kwamba CCM ishinde, wajibu wake kwanza atafute mgombea ambaye anaaminiwa, ambao mpaka sasa hivi inaonyesha asilimia 42 ya watu hatuamini hao wote pamoja na upinzani.
Yeah.
Lakini pili, waende kupiga kura. Lakini hali ikiendelea hivi, CCM itashinda.
Asante Pacha.
Haya, asante.
nashukuru sana masista.
Nani amekuinspire kucheza vile kwenye video zako?
Enzi hizo walikuwa na, kwa wale ambao wanamfahamu, walikuwa anafahamika kama Bad Gear. Ndio hicho tu kilichonisaidia kwenye upande wa mziki, kwamba imenipa uhuru zaidi.
Maskini. It's okay mama.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Money. Timiza, piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Niliahidi kuyapa maisha yao mwangaza. Niliahidi kumfanya tabasamu. Niliahidi kumpa maisha mazuri ya baadaye. Niliahidi kumjali milele. Na kama walivyonitunza mimi, na mimi niliahidi kuwatunza na kufurahi pamoja nao. Siogopi kutotimiza ahadi, kwa sababu zote ziko ndani ya uwezo wangu. Natimiza.
Pata pesa unazohitaji kutimiza ahadi zako na Airtel Money. Timiza mikopo rahisi mikononi mwako.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,